Makofi hayo inaashiria kwamba nimeweza. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na ni siku ambayo moyoni mwangu nilikuwa naitamani kwamba ikatokeaje siku moja nionane na wachungaji wote namna hii tutazamane. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawashukuruni sana, na Mungu ametupa nafasi ya kuonana na ya kusalimiana. Mimi ninayo shukrani kubwa sana mbele yenu na mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kweli nilikuwa na kipindi kigumu sana, nilipata mgogoro wa kiafya, lakini Bwana anaendelea kunipigania. Bwana ameendelea kunipigania na afya yangu inaendelea kuimarika. Ninalo jambo la shukrani kubwa sana kwenu, kwa sababu katika lile jaribu langu sikuwa peke yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mlikuwa pamoja nami. Nikakumbuka maneno ya Yesu. Kuna wakati alikuwa anawaambia wale tenashara, anawaambia ninyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilipokuwa nasoma lile andiko nikasema, kwa nini Yesu alikuwa anawaambia wale? Mbona mimi sioni kama wamedumu? Mbona walimkimbia? Bwana asifiwe. Lakini Yesu aliheshimu ile company. Unajua walizamiria kuwa naye, lakini kwa ajili ya udhaifu ule ilishindikana. Walipoona bosi wao wamekamatwa hawakuvumilia. Ni kwa sababu tu ni kwa sababu lile jambo lilikuwa juu ya uwezo wao, lakini yaliyoko chini ya uwezo wao waliweza. Bwana asifiwe. Walikuwa pamoja naye hata wakati amekabiliwa, anawapeleka kwenye maombi kwamba wamwombee, pamoja na kwamba walikuwa wanasinzia, lakini Yesu ile kampani aliiona kwamba ni ya maana. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nimewaona ninyi ni watu wa maana sana. Nilipokuwa na hali ngumu, hamkuniacha kwa maombi na pia hamkuniacha kwa fedha zenu. Na mimi nimesema mmedumu nami katika majaribu yangu. Mungu awabariki sana. Ninawashukuruni sana, mmeniombea sana. Mtu mmoja mmoja, mchungaji na kanisa lake, sijui mwangalizi na section, lakini mlinisogeza mbele za Mungu kwa namna yoyote ile, na Bwana amenisaidia. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana sana sana, na ninawaombea neema ya Mungu katika maisha yenu, katika familia zenu, katika huduma zenu. Mungu pia adumu pamoja nanyi katika mambo yenu magumu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tunashukuru kwa ajili ya salamu hizo. Mara zote nimekuwa nikisema kwenu, yupo jambo, endelea vizuri, na si tu maneno, lakini leo nashukuru tumekuwa pamoja naye kabisa. Amina, watu wa Mungu, kwa kweli. Basi muendelee kutuombea. Kama nilivyosema mwanzoni, ilikuwa hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya kwamba angefanyiwa operation kubwa. Wachungaji wengine walitupigia sana, na ninyi wengine wenu kwa imani mlikataa kwa imani. Wako waliosema haitafanyika. Nakumbuka mtumishi wa Mungu mwingine mpaka siku imepangwa ya kwenda kwenye operation akasema haitakuwa. Tunamwambia kwa namna gani? Akasema mtaona siku hiyo. Sasa kweli tuliona ilikuwa kwa namna ya ajabu pia. Amina, watu wa Mungu. Na mtu ambaye matibabu yake ilikuwa hayawezekani kwa njia nyingine yeyote isipokuwa hiyo tu, Hata hiyo baada ya kushindikana, bado Mungu alimponya na bado anaishi. Kwa hiyo tumwamini Mungu, bado yupo. Amina jamani.